Leo tumewaita waandishi wa habari kwa sababu kuna kitu kidogo cha tofauti kidogo tunataka kuwaonyesha watu kwamba tunaweza kufanya ama tunapaswa kufanya hasa katika industry ya filamu Tanzania. Katika kipindi cha hivi karibuni nadhani kuna baadhi ya watu wamekuwa wakiona kazi zetu, hasa Timamu tumekuwa sana tumebase kwenye comedy. Tumedili sana na video za comedy ambapo wasanii kadhaa kutoka Timamu TV wamekuwa wakionekana kupitia comedy ambazo tumekuwa tukifanya za dakika moja moja kwenye Instagram. Tumefanya hivi kwa muda kidogo wa mwaka mmoja tu kama na miezi mitatu. Kwa hiyo tumeona kwamba baada ya kufanya hivyo kuna impact ama niseme kuna mafanikio makubwa sana yametokea hasa katika industry ya comedy. Tayari kuna mafanikio makubwa yametokea. Sasa hivi imefika wakati comedy zimekuwa sasa ni niweze kusema ni faida. Yaani mtu kufanya comedy anajivunia sasa hivi. Ambapo katika kipindi cha nyuma kidogo hapa ilikuwa kufanya comedy ni unasema kwamba umekosa cha kufanya, like unaamua sasa ufanye comedy, na walikuwa wanadharaulika kidogo wanaofanya comedy. Lakini sasa hivi kidogo heshima imekuwepo. Nafikiri siwezi kusema tu ni kwa sababu yetu ama wasanii wa kutoka Timamu peke yao, lakini vile vile kwa ujumla imechangia sana kitendo cha kufanya zile comedy zetu za dakika moja moja, na sasa hivi imekwenda mbali kidogo. Sasa wakati tunaendelea na hivyo vyote, tukasema tuna malengo ambayo tulikuwa tumeyaweka muda mrefu kidogo kabla hatujaanza hizi comedy. Tulisema lengo kuu ni kuhakikisha tasnia ya filamu inapata wawakilishi wakubwa kwenda kuiwakilisha tasnia ya filamu nje ya nchi, hata nje ya Afrika pia, au sio? Kwa hiyo tulianza na upande wa comedy katika kunyanyua hiyo industry kwa namna moja ama nyingine. Imefanikiwa kwa asilimia kubwa. Sasa hivi comedy zimekuwa na hela na sasa hivi zinaheshimika. Sasa tunakwenda katika upande mwingine ambapo ulikuwa ni mipangilio yetu ambayo tulikuwa tayari tumeipanga muda mrefu kwamba tukitoka kwenye comedy kidogo kuna vitu tunakwenda kufanya cha mabadiliko kidogo. Sasa before ya kusema sana kuhusu hicho kitu zaidi, kwa sababu watu wengi wamekuwa wana hamu ya kujua kitu gani kipya tunaweza tukaja nacho, na ndio maana tukaita kabisa kwenye seti ambapo ndipo tunapofanyia kazi yenyewe. Kwa hiyo ningependa pia kuwatambua wote ambao wako hapa ili kuweza kujua huyu nani ni nani na nani amefanya nini na nani tuko naye katika gurudumu hili kama nani vile vile. Nikianzia katika upande huu wa kule kabisa, tuko na dada yetu huyu katika project hii ambayo tunakwenda kuitambulisha sasa hivi, amepata nafasi kubwa pia katika hiyo kazi. Tutataja in detail zaidi kadri tunavyoendelea. Tuko na baba mzee Yakuti hapa, na yeye pia ni muhusika kwenye project ambayo tunakwenda kuisema sasa hivi. Na vile vile tuko na Ebitoke ambaye anaitwa Anastasia Xaveri, watu wengi wanamfahamu kwa jina la Ebitoke, lakini akiwa katika muonekano huu tunapenda kumuita tu Ana. Na vile vile niko na Hassan Dafur, yeye ndio Bwana Mjeshi, watu wengi wanamfahamu fahamu kidogo. Kidogo. Ila akiwa katika muonekano huu anaitwa Monja. Huyu bwana tuko naye hapa, yeye kiukweli katika industry ya filamu bado mpya, na zaidi mtamjua kupitia maelezo yatakayotoka kwenye filamu hii. Napenda tutamtambulisha zaidi. Na niko na wengine pale, Bwana Justini na yeye yupo katika project hii, na vile vile nipo na mheshimiwa pale Bwana Beneficial, mwinjilisti, mheshimiwa Masai. Kwenye comedy watu wamemuona sana, lakini kwenye project zijazo tutamuona zaidi kwenye vitu vingine. Ya, sasa tukienda kabisa katika project ambayo tunakwenda kuwaambia, kuna filamu tumeifanya na tunatarajia italeta mabadiliko makubwa sana kwenye industry ya Tanzania, na ndio maana tukawaita kabisa mahala ambapo tumefanyia filamu yenyewe. Hapa tulipo ndio location ambayo tumefanya filamu yenyewe. Hii ni filamu ambayo inachezwa katika nyumba moja, filamu hii mpaka inakwisha. Alafu vile vile ina wahusika wakuu kabisa wawili Alafu ina supporters wa 4 na extras kama 15. Kwa hiyo ni filamu ambayo ni aina yake, ni filamu ya kwanza naweza kusema katika miaka ya hivi karibuni kuweza kufanyika ndani ya nyumba moja namna hii. Alafu ni filamu ya kutisha, ni filamu ambayo ina utofauti mkubwa sana. Tutaonyesha pictures and some short kidogo ambazo zinaonyesha hiyo filamu jinsi ilivyofanyika. Lakini kikubwa zaidi sio kusema filamu, kusema tumefanya filamu nzuri and blah blah, lakini ni kutaka kuonyesha wengine ambao wanataraji kufanya filamu na wao waone kwamba ni kitu chepesi kabisa. Sasa hivi tupo hapa kwenye seti ambayo tumefanyia filamu, tumewaonyesha kabisa mjue, lakini vile vile kikubwa zaidi ambacho tunazungumzia kwenye filamu hii ni filamu ya bei rahisi mno. Yaani ni filamu ambayo imefanyika kwa bajeti ndogo sana, ambayo tukija kupiga mahesabu tunaweza kusema everybody anaweza akafanya. Lakini katika tasnia ya filamu watu wengi wamekuwa wanaogopa. Mtu utasikia anasema ili kufanya filamu nzuri lazima uwe na mamilioni 20, 30, lakini katika filamu hii tumetumia gharama ndogo sana. Naweza nikasema tu tumetumia mpaka sasa hivi ni kama milioni 3 tu na laki 2 hivi. Ni hela ndogo sana ambao kwa historia ya filamu mtu ukimwambia ametumia filamu milioni 3 au milioni 2 mtu anashangaa, lakini ni kitu ambacho kitakuwa kikubwa. Na ndio maana tukawaita mapema kabla hata haijatoka kwenda popote, tumewaita watu waweze kujua na kuweza kuona kwamba kuna kitu kinakuja. Na kwa bahati nzuri hii filamu tayari tumesha introduce katika baadhi ya festivals mbalimbali kwamba tuna something inakuja.
Jamani la tumepagawa. Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.